Na mpasuko umeendelea ndani ya chama cha ODM kuhusu ushirikiano kati ya chama hicho na chama cha UDA kwenye mpango wa serikali uliojumuisha upinzani serikalini.
Na baadhi ya wabunge wamerushiana cheche kwenye mkutano wa chama hicho kaunti ya Kakamega.
Na kwenye mkutano huo, mirengo yanayounga mkono uhusiano wa ODM na serikali na wale ambao wanapinga walikabiliana kimaneno, kama Emmanuel To anavyoarifu.
Mgogoro huo ambao umekuwa ukitokota kwa muda sasa,
Haya, peperusha, peperusha.
uliongezeka zaidi Jumapili katika kongamano la viongozi wa ODM wa eneo la Magharibi, baadhi ya viongozi wakitofautiana vikali kuhusu hatua ya chama cha Chungwa kushirikiana na chama cha UDA,
Na saa hii tunasema itafika wakati baba ametoka kule AU, tutakuja hapa na party leader muwe tayari kutueleza are we in the government or we are not.
It is also fraudulent. Mkono huu wa kushoto tunasema we are working with Ruto, na hii mkono wa kulia tunasema we are not working with Ruto.
Mrengo mwingine ukivuta kwingine. Wakati huo huo, katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna, ambaye alikosa kuhudhuria mkutano huo na ambaye amekuwa akiongoza mrengo wa vijana machachari ODM kupinga ushirikiano na serikali ya Kenya Kwanza, akipata watetezi.
He has never contradicted organs of the party on any day. Sawa sawa. So Edwin Sifuna, somebody we have full confidence in, and I like you at Wananchi to give him full support. As Secretary General what? ODM.
Tukauliza, what is our position as ODM on these matters of the broad-based and the rest? Na tumesema mambo matatu. Kwanza tumesema ya kwamba sisi kama chama cha ODM ni chama a distinct party, and we are going to strengthen ourselves because the purpose of any political party is to capture power.
Lakini kama chama hakuna mapatano tuko nayo na serikali ya Kenya Kwanza. Lazima ieleweke vizuri.
Emmanuel Toru, Runinga ya Citizen.